Yes. E bana, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka wa 2022, of course kwenye mitandao kunazidi kuchafuka kinoma noma. Tunafahamu kwamba managers ama managers wa Diamondplatnumz pamoja na WCB Wasafi, Sallam SK pamoja na Babutale wameweza kutoa listi za wasanii wao waliofanya vizuri kwa mwaka wa 2022. Right, sasa Sallam SK yeye aliweza kuandika Tanzanian Top 10 Artist Bongo Flava 2022. Akamweka Diamondplatnumz namba 1, Zuchu namba 2, Mboso namba 3, Marioo namba 4, Rayvanny namba 5, Jay Melody akawekwa namba 6, wakati Alikiba akiwekwa namba 7, Nandy akiwekwa namba 8, Lavalava akiwekwa namba 9, huku Harmonize akiwekwa namba 10. Hiyo ni kwa upande wa Sallam SK, yeye akijaribu kuweka list ya wasanii wake 10 ambao anaamini wanafanya vizuri. Hebu note hapo kwamba Alikiba amewekwa nafasi ya 7, wakati Harmonize yeye amewekwa nafasi ya 10. Hiyo ni kwa upande wa mtu mzima Sallam SK Mendes, na of course hicho ndo kile ambacho amekiandika kupitia Instagram account yake. Yeah, hii ni opinion ya kila mtu, yani mtu yoyote anaweza akachagua listi yake alafu akapita nayo akaiweka hapo, tuone vile ambavyo inakuwa. Kwa upande wa Babutale, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, yeye ameweza kuandika pia na yeye top 10 yake kuelekea mwakani mwaka 2023, lakini pia kwa 2022 hii ndio top 10 yake ambayo ameiweka. Lakini yeye akaandika, Babutale ameandika Babutale top 10 artist 2022, namba 1 Diamondplatnumz, namba 2 Zuhura yani Zuchu, namba 3 ni Mboso, namba 4 Nandy, namba 5 ni Rayvanny, namba 6 ni Marioo, namba 7 ni Harmonize, wakati namba 8 Jux, namba 9 Jay Melody, namba 10 ni Lavalava. Yani hapa hata Alikiba hajatokea kwenye listi ya Babutale. Watu wakaona kwamba hii inakaaje, and of course kumekuwa na message nyingi sana. Mtu kama Madi Ale akaandika comment yake hapo kwamba ina maana hakuna rapa ambaye amefanya vizuri kwenye hii list yako ya mwaka na vitu kama hivyo, lakini tugundue tena kwamba hii ni opinion ya mtu mmoja mmoja. Of course tukafikiri kwamba story inaweza ikawa imeisha hapo, lakini story haijaisha. Hell no, story inaendelea, kwani Harmonize ameweza kuipokea very positive katika list ya mtu mzima Mendes ambayo yeye amewekwa nafasi ya 10, akaandika kwamba yeah man, namba 10 ni Messi, au sio bana? Yeye akailinki na football, alafu anaamini kwamba mtu ambaye anavaa jezi namba 10 ni Lionel Messi, so akajifananisha na Messi. Alafu akarudi kwa Babutale amewekwa namba 7, akasema yeah man, najua mnaikwepesha namba ambayo Watanzania wanajua mimi natakuwa nikae namba gani, lakini haina noma, namba 7 pia ni CR7. Hiyo ni kwa upande wa Harmonize, ameweza kupost na kuweza kuipokea very positive hizo post za Babutale pamoja na Sallam SK Mendes. Sasa issue imekuwa ni tofauti kidogo kwa mtu mzima Alikiba, king of this Bongo Flava music. Yeye ameweza kuandika ujumbe ambao design kama watu wengi sana hawaelewi ni kitu gani ambacho Alikiba amekimaanisha. Hichi ndio kile ambacho amekiandika Alikiba. Na nukuu, I think imeshajulikana kama ni lazima mchokonolewe ndio mfunction ili jambo lenu liende. Nilitamani kumwambia Njomba Kimbulu asiwachokonoe maana mtakuwa mmemkamilisha malengo yenu. Umeona bana, hapa nafikiri alikuwa anamsema mjomba Kimbulu, alikuwa anamsema Harmonize. Ili malengo yenu yasiende kwa bahati mbaya, mjomba hakugundua hilo, ila mimi nawajua vizuri sana. For you sisumbuki tena. Najua hata hiki nilichokiongea hapa kitawasaidia kwa sababu mimi ni king. Mimi ni king wenu tena, maana msije mkasema waporini wakati ni wewe ndo waporini. Tena mmekaa kikao kujadili na kurenki wasanii. Who are you? Nitaongea jambo lenu likiisha. Haya sasa, nadhani nimewachokonoa vya kutosha tena, na malengo yenu nataka yawe Have a nice show, King Kiba. Tunafahamu kwamba Diamondplatnumz pamoja na Zuchu watakuwa na show yao tarehe 31, ile show ambayo itafanyika pale Ramada Hotel na inaitwa Cheers. Sasa kama unafahamu hili tukio la Harmonize pamoja na Alikiba na Diamondplatnumz na hii list ambayo imetoka hapa ndio kitu ambacho kimemfanya Alikiba akaweza kuandika huu ujumbe. Lakini mimi niko tofauti kidogo. Hivi haya ni maoni ya mtu binafsi, au sio bana? Kwa nini imekuwa very personal? Hiyo ni Alikiba ambayo alikuwa ameiandika hivyo. Una maoni gani kuhusiana na hili hapa? Mimi naitwa Wizzy na JR. Niandikie comment yako hapo chini, day 1 tutapita nao, lakini pia usiache kulike, share pamoja na kusubscribe Lokoma TV. Hii hapa ni Lokoma Trending. Twenzetu kwenye comment.